Maana huyu ananyonya sana mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ananyonya, na wao wenyewe wanajua ikiwa maziwa anapata mingi, tena mirathi, kwani nasipewe mingi? Ndo dalili ile. Halafu mnapiga kelele, wanaume anachukua nyingi. Tutie tunachukua nyingi mpaka nyonyo la mama tunachukua nyingi. Ndio mirathi yetu sie tunaanza zamani kuchukua nyingi. Mwanamume mtoto wa kiume ananyonya sana mpaka mwana mama anakunuta tena, sitaki, nishachoka. Na Mungu kamjalia basi iloziwa basi kama kiganja cha mkono linatiwa tu kapuni. Mukoshe hayo matiti mnapowapa watoto, sio kama tunakukashifuni kwa sababu wengine wamejaliwa hayo matiti wanayo makubwa, hulitoa lile titi kwenye daladala likamgusa kondakta kwenye pua kwanza, akafikiria labda anataka kunyonyesha yeye konda. Jamaa karejesha. Mama, inakuwaje tena? Ah, nilikuwa namtolea ziwa huyu mtoto. Kwenye daladala, kwenye daladala mnanyonyesha. Hamkukatazwa mnyonyeshe popote, lakini unaweza kuwa na mara nyingi sana pengine kama unaona una kitambaa kiko safi, basi kile kitambaa unaweza hata yale maziwa ukabinye kidogo pyep, yale yale maziwa pyep pyep kwenye kile kitambaa, halafu ukafutia pale, halafu ukampa mtoto nyonyo taratibu. Kama huna maji, kama una maji unaweza ukachukua maji ukanyunyiza kwenye kitambaa pyap pyap, halafu ukafuta, halafu bismillahirrahmanirrahim, unampa mtoto ananyonya, unajifunika hijabu yako. Lakini leo Mungu kakujalia ziwa unalo. Nikisema ziwa maana yake ile titi, maana maziwa yanatoka mle kwenye ile titi. Mungu kakujalia titi unalo kama alivyokujalia Allah. Yeah. Maneno ya watu mawili kwa moja. Ha. Unakuja litoa kwenye daladala. Ah, aibu bwana, aibu. Hebu jihifadhini jamani. Hii aibu, fedheha. Kwa hiyo unaweza kunyonyesha pahala popote, lakini unajifunika hijabu yako. Ndio maana wanawake mkaambiwa vaeni hijabu, unajifunika, unajistiri. Hijabu inakusaidia hata kama utakuwa mjamzito, mtu hakujui kama mjamzito. Lakini leo mtu kajipiga dira lake, unamwona kajibena hivi huko, aibu, kajibena kitumbo hivi huko. Watu wanaulizana, mbuyu huyo? Ah, si mbuyu ule, mtu yule. Tena hapo unabakia kumtia mpaka aibu mumeo. Mzee Abdalla kashamuweza yule. Kashamuweza yule. Ah, masafari ikamuweza. Iweje? Na alikuwa hazai hivyo mwanamke yule. Lakini kilichojulisha umejibena na huku umevaa dira lako, na dira linavotoa tumbo, basi hicho kitu.